Hii sasa inakwenda saa 8. Kidume sijatia kitu chochote tumboni. Na hapa ndio njia panda hapa. Watu wanavunja nazi na mipango inaanzia. Hata mtoto akizaliwa anatokea njia panda na yeye, maana mpaka vitu vingine vifunguke. Sasa Mungu nyota jaa bwana.
Maneno 10.
Fundi mmoja huyo.
Maneno 10.
Asante. Alhamdulillah.
Ah, Mungu anajua kufananisha kweli kweli, sio mchezo bwana.
Mungu nilegezee sauti mtu akubali.
Sio jambo dogo hili.
Bwana vipi Makame?
Sasa vipi ndugu?
Waingia lini?
Ah, kiukweli waja juzi hapa. Waja juzi hapa lakini bado nipo.
Upo eh? Sasa bwana Makame wanasema usipoomba jamvi msibani watakuja kuomba kwenye harusi afu useme chako.
Ni kweli kabisa.
Bwana hapa baada ya mate mswaki.
Ala.
Shahidi mwenyewe mtu ajua ndio alikwamisha saa 12 kamili.
Maana kutoka asubuhi hujapata chakula chochote hapa.
Sio chakula. Sijapata chochote unaponiona.
Toba ya.
Hapo unaponiona nina kazi za kiserikali zimenibana.
Ala. Hela hiyo.
Sio hela, umeme nyumbani umekata.
Hela hiyo.
Yaani hapo unaona hii laptop haifanyi kazi, umeme umekufa.
Naam.
Hapa sasa hivi Ikulu mawasiliano yote yamekufa. Wanajeshi wafanyi mazoezi, ndege unaona anga imetulia hiyo, ndege yote haziruki kwa sababu hii haijawasha. Hii ndio ala. Na mimi serikali imenitupa uswahilini niishi maisha magumu kwa sababu tu kuna kitu cha ulinzi unakipata.
Kweli?
Yes of course. So now
Ushakuwa mtu mkubwa basi. Ushakuwa mtu mkubwa.
yani sasa shehe, hebu nifanyie 10,000 tu mpaka jioni nikiuza kiwanja changu naingiza kama milioni 3 hivi. Asubuhi najua kutoka pale saa 12 masuala ofisi ya serikali, mashahidi, mara kaandika muhuri amesahau pikipiki, organization of good template itakuwa saa 1.
Ah.
Kwa hiyo ikifika asubuhi tu ukimsikana ukabona kokoriko mawili, kama sijagonga mlango wako nimegonga dirisha lako na kuletea 15,000. Yani sijaweka riba ila utashi wangu tu.
Lakini kumbuka mara ya kwanza nikopesha 100,000 wewe.
Sawa?
Ukashinda kunilipa.
Sawa.
Mara ya pili ningeja kukopesha shilingi 30,000.
Ndio.
Ukushinda kunilipa.
Sawa.
Lakini mpaka ikafika wakati ikaniuma kweli kweli. Mabanda kahawa nikaenda kuwaelekeza pale mpaka pale ninapokaa kwenye bao pale nikawaelekeza.
Sawa.
Maneno 10 hulipi madeni.
Sawa.
Hulipi madeni.
Sawa.
Swala aibu kweli kweli.
Sawa.
Leo nataka shilingi 10,000.
Sawa. Sikiza nikwambie.
Ah.
Maji ukiyaona yanadondoka kwenye ukiona maji yanadondoka katika jaba, ujue yametengwa hayo. Ni hivi. Kilichoniuzi mpaka sijakulipa, kwa nini unitangazie vibaya? Ikiwa mimi mwanaume mwenzio?
Kwa sila.
Sasa hasira zako ndio na mimi mwenyewe, mbona mimi nimekufuata wewe? Kwani sijui sasa nilikulipa bei gani ya kwanza?
Ah, mara ya kwanza katika 100,000 yangu nilipa shilingi 10,000 tu. Alafu licha hapo nikawa kila nikikufuata nyumbani kwako sikuoni, nikikufuata kijiweni sikuoni. Ndio maana nikapata ghadhabu na hasira. Nikaona bora nikatangaza kijiweni pale kwenye banda la kahawa, ukifika pale wale watu wakikusema sema basi utalipa madeni yangu.
Ukiniona mimi sipo, mimi mtu wa serikali, mimi mtu wa system, nahamishwa mikoa na taifa. Sasa hivi nimechukuliwa na Marekani, nafundishwa Kiarabu.
Toba.
Kiarabu nasomea Marekani, sio kile cha Arabuni. Nimeelewa, si serikali na mpango kwa kufundisha makomando wajue lugha zaidi ya